Bismillahirrahmanirrahim. Nafikiri kama alivyozungumza Mwalimu Juma kwamba kuna matatizo mengi yanawakabili vijana, na mimi nitakwenda katika kutanguliza hulul vile vile, yani njia sitorejea tena kule kule, nitazama tuendelea kwenye njia za kuwasaidia vijana, bali si vijana tu, mpaka hata watu wazima vile vile, maana wenyewe pia wanahitaji nini? Wanahitaji kinga. Nafikiri njia nyingine muhimu kwanza kuwajua watu ambao wenye kufanya makosa ndani ya jamii. Tumefahamiana, ikiwa unataka kuwasaidia vijana basi lazima, au watu na jamii, unataka kuwasaidia jamii nzima, mwajue watu wanaofanya makosa katika jamii ile, ili tuweze kuwakamata kwa mikono, maana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi ni ikiwa watu wanatembea, amepiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunatembea katika safina, katika jahazi, wengine ala na wengine asfala.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wale wa chini wakitoboa, iko hatukuwakamata mikono kwa kuwatoa katika ile shari, kwa hivyo shari itaenea kwa wote, haitaenea kwa watu wa chini tu, bali jahazi likizama tazama wa chini na juu.
Na juu, naam.
Kwa hivyo sisi vile vile katika jamii lazima tuwe na jicho la kuweza kuona nani kwenye jamii hii ndio wanaosaidia kupotosha. Watu kila aina mbalimbali, kuna watu mitaani, kuna wasanii wakati mwingine wanaweza wakati wakasema wanatengeneza au wanakosoa, kumbe wakawa ndio wana nini, wanapotosha zaidi jamii. Mfano kama usanii wa leo, mfano ni wa kujigeuza mtu kwa mwanamke, mwanamume akajigeuza kwa mwanamke na mwanamume sasa hii ni njia moja hapa nini ya kupotosha watu katika jamii. Kwa hivyo lazima, na mfano kama huu, maana hiyo sio ni mfano, lakini mambo yako mengi. Kwa hivyo lazima kujulikana na kuweza kurekebishwa katika mambo chungu nzima yapo yanofanyika, wako wanaodhalilisha watu. Kwa hivyo lazima kuweza kupatikana rasmi wale wadhalilishaji naweza kurekebishwa. Alafu tumesema hapa kusikiliza watu, maana yake kama vijana kuwasikiliza fikra zao kabla kutoa maamuzi. Sawa.
Yani sio wazee au wazazi kulazimisha.
Msikilize kijana wako na anasema nini kuhusu jambo fulani. Unaona, ili mchangie katika hulul, katika kutatua. Kwa sababu unapokuwa utatuzi wa upande mmoja, kwa hivyo mtu anaona kama kalazimishwa fikra. Na siku zote mtu ile kitu cha kulazimisha ndo anachukiwa na nini? Anachukiwa na kigumu. Kwa hivyo msikilize rai yake na alafu toa rai yako na muweze ku rai al-akhar, tunasema lazima ipatikane rai al-akhar, rai al-akhar.
Ar-ra'yu ar-ra'yu al-akhar. Naam.
Na ndio maana hata Mtume sasa alikuwa anasikiza zaidi kuliko kusema, maana anapokuwa maadui anawasikiliza mpaka mbali wale waumini wenyewe, bali mpaka maadui anawasikiliza, alafu tena yeye ndo ana nini?
Naam.
Alafu tena ndo anasema. Pengine mwenye kusikia anakuwa kusikiliza anakuwa anafaidika zaidi kuliko mwenye kusema sana. Sawa.
Naam.
Alafu kujenga akili za uchambuzi kwa vijana wetu ni ndio jambo muhimu katika jamii, kwamba kuwafanya vijana wakaweza kudadisi. Sawa. Tatizo kubwa katika jamii kwamba sisi vijana hawawezi kudadisi jambo, hawawezi kuuliza, kuchambua, kufanya analysis ya jambo, kuchambua. Na hii ndio moja katika kesi kubwa ya adui. Adui zote katika jamii hataki watu ambao wanachambua masala, anataka watu wenye kufuata moja kwa moja, kwa sababu wewe ukifuata moja kwa moja unakuwa akili, ukutumia akili yako vizuri, kuna maarifa yako vizuri, utachanganyikiwa.
Naam.
Angalia Iblis. Iblisi hakumachia Adam kufikiri vizuri. Faazallahuma shaitan. Shaitani aliwasukuma. Ni maana yake kusukuma hapa ni hakuwapa fursa ya kuchambua. Kwa hivyo hata walipokuja wao kutahamaki washafanya nini?
Hiyo ilikuwa ni kwa nani hiyo?
Kwa Adam na Hawa.
Kwa Adam na Hawa. Naam.
Unaona, hakuwapa alipowaambia shajaratul khuldi wa mulku la yabla. Unaona, hakuwapa fursa, wakajikuta moja kwa moja wanachukua ile fursa. Hasa hata walipokaa walipotanabahi wakakuta kwamba ala, Tumefanya tumekwenda siku.
Kumbe tumeenda siko.
Sasa wape watu wachambue mambo na wabunifu. Na tatizo kubwa sana hili sisi tunalipata katika jamii zetu kwamba hatuna watu wabunifu. Na katika jamii yote, jamii haiwezi kwenda mbele ikiwa haina wabunifu. Hapa haina maana kwamba haina wasomi. Unajua kuna tofauti baina kuzungumza kuwa na wasomi kuwa na wabunifu. Mnaweza mkawa mnasomi, pengine watu wanaweza vyuo chungu nzima kwa mamia, au sivyo? Pia hapa watu wameweza Sumeti, wamemaliza Suza, wamemaliza ZDU, wamemaliza wapi, lakini wamemaliza kusoma, lakini sio wabunifu.
ZDU huko.
Nini maana yake kwa mbunifu? Mbunifu maana yake kuleta kitu kipya baada ya kile ambacho umekisoma. Kile ulichokisoma wewe ukatoa kipya. Kama umesoma kompyuta, sio umesoma zile nadharia za watu tu. Je, na wewe iko wapi nafasi yako kuja nadharia mpya? Hiyo ndio ubunifu. Sasa iko hakuna ubunifu ndio inaleta matatizo katika jamii kwamba watu sote mwisho wake wanakuwa wanategemea pengine ajira za serikali tu. Vijana wanakuwa wanategemea kitu kimoja, hawawezi kufanya kazi nyingine huru zao. Unaona, wanakuwa wale ni kalu na la wanategemea nini? Wanategemea tu mtu alokuwa naye. Unaona? Sasa ile kwa hivyo maana hapa lazima kutengeneza mazingira ya watu ambao watakuwa vijana na watu watakuwa wabunifu. Sawa? Wanaoleta vitu hivi, wanaweza kujitegemea katika masala. Leo kama nilivyosema, mna wasomi chungu nzima waliomaliza vyuo, lakini hawezi kujitegemea. Halafu angalia nchi zinatoa wasomi wangapi, lakini wangapi ni walikuwa ambao hizi hii tunasema hawa ndio wameweza kuiongoza nchi mbele. Bado tunasoma nadharia za kiuchumi, lakini nyinyi hamna watu ambao wanatoa nadharia zao. Siku zote nyinyi mnakuwa mnatoa nadharia, mnafuata nadharia za nani? Za waliopita kina Adam Smith na wengine, basi zile zile, au zinachambuliwa na wazungu sasa hivi mpya. Kwa nini wao wanaleta nadharia mpya kila siku, nyinyi hamna nadharia mpya? Kwa hivyo ina maana hii ni tatizo katika jamii. Sawa, lazima miundo yetu lazima ya vijana wetu tuwatengeneze kwamba watu ni wanaweza kufikiria vitu. Sawa, wao wanajua vile vile katika jambo muhimu vijana lazima wajue kipi cha kufanya sasa hivi na kipi cha kuchelewesha.
Aulawiyat.
Aulawia tunaita priority, maana yake lazima kuwa na fikra ya priority, fikra ya aulawia, maana lipi muhimu zaidi. Jambo linaweza kuwa la muhimu, lakini alifanya muhimu zaidi ni lipi?
Kwa hili litangulizwe.
Lipi la kutanguliza mwanzo? Maana anaweza kuwa na mambo chungu nzima, lakini akawa pengine hajui la muhimu zaidi akafanya. Hata hii maana hata katika dawa zetu ndio utakuwa watu hawana nini? Tunaposomesha hatujui ipi ya kusomesha. Pengine mtu utachukua fikhi kubwa, kitabu kikubwa cha fikhi, pengine mtu hata hana nini? Hana mabadi katika
Katika mambo ya aqida, tauhid, sala, ibada,
katika mambo sasa hapa au hata ile fikhi yenyewe kwamba hakuanzia chini, anataka aanzie moja kwa moja. Kama mtu anataka aanzie Bukhari, hata hajasoma, pengine hajapitia katika Riyadhus Salihin au Arobaini Nawawiyya.
40 Nawawi.
Umeona eh? Sasa Bukhari ni kitabu cha hadithi, lakini je, kina umuhimu kwa mtu ambaye mtu anaye mubtadi anayeanza akasome huko? Umeona? Kwa hivyo hatuna aulawiyat katika darasa, durusi zetu za madrasa masaji pia hatuna aulawiyat. Tunasomesha kwa sababu vile wakati mwingine mimi ilivyo nipelekea tu mimi mwenyewe.
Ndio
Naambia mwalimu nasomesha, nimeamua nisomeshe fiqh ya nisomeshe kitabu cha tauhid, pengine kitabu cha fulani, na basi tumeshe tafsiri.
hivi. Watizama wale unawasomesha vipi?
Wale unaweza hamna.
Kiwango chao ni hiki.
Alafu malezi sio kwa kulazimisha, sio kwa ubabe. Sawa, malezi tunasema sio nini? Sio kwa ubabe, kwa kutumia nguvu. Sawa. Kama tunasema sio kwa talqini. Ikiwa kuna talqini katika pahala, basi maana watu ndio watakosa ile akili ya kuchambua mambo. Tumefahamiana? Halafu vile vile hapa nukta moja alizungumza mwalimu, nataka nidiriki vile vile, tusilaumu siku zote adui katika tunapojabiliana na matatizo katika jamii. Tusiwe na fikra ya ile tunasema kwamba kuna nini, muamara, kuna njama.
Timbi.
Yani kila wakati maki tukawa tunasema tuna haina maana kwamba hakuna njama. Njama zipo, lakini isiwe ndio shughuli shalo kwamba kuna njama, kuna njama. Tujue katika maeneo ya dunia kuweko uadui, kuweko nini katika suna ya maisha na katika suna ya binadamu kwamba lazima uadui uwepo. Istizai lazima iwepo. Kwa sababu ni katika suna za ikiwa wewe Mtume Muhammad sasa umefanywa istizaa ukadustuzi ala rusulu waliokuwa wamepita kabla yako.
Naam, naam, Mwenyezi Mungu anasema.
Anatuambia wamefanywa istizaa. Sasa lakini tujue nini? Adui kwamba ndo suna yake au adui. Kwa hivyo na sisi nini tutafanya ili tuweze kupambana na adui? Hilo ndio swala muhimu. Yaani wewe tumesema hapa mfano Simba ilikuwa swala analalamikia wadui wa Simba. Utatoshelezeka Simba kwamba asimkamate? Ati inachotakiwa na swala naye afanye nini? Afanye njia asikamatwe na adui. Hiyo ndio ilikuwepo. Lakini sasa sisi tunayofika muamara kila kitu kwamba ni adui anatushambulia, adui, adui, adui. Mwisho unakuwa sasa tufanye kitu na mwisho unaacha unasahau kwamba wewe una wajibu vile vile wao kupambana na je, wewe umetayarisha nini kuhusiana na adui? Allah ametuambia waidu lahum masatatu min quwwa. Je, umefanya nyie hiyo?
Jambo la kujiuliza.
Umechukua Jikuuliza, imechukua bidii ya kujitayarisha kwa ajili ya kupambana na adui. Ndio inachotakiwa. Je, mnampeleka nyie bidhaa yenu adui akaona kwamba huyu jamaa make najaribu kupambana naye, lakini yeye anayo bidhaa. Na sisi bidhaa yetu ni kubwa. Sisi ni Waislamu, shuhudu yani ni ummatan wasat lakunu shuhada ala nas, kwamba watu sisi tu mashahidi kwa watu, mashahidi kwa watu kwa nini? Kwamba kuonesha ile uadilifu tulikuwa tunao, kuonesha ile dini yetu kwamba dini ni sahihi, tukaituma, tukatengeneza vizuri, tukaipeleka risala, watu wakaifahamu, wakachukua, wakaifuata. Hiyo ndio inachotakiwa. Lakini sio kukaa tukasifia, tukalalamikia wadui. Wadui utaendelea. Ndio madam yeye kakubali kwa adui, kwa hivyo lazima awe na nini? Lazima awe na njia za kukupiga wewe. Sawa? Katika kitu kingine ambacho tunapaswa kutengeneza watu vijana vizuri, fikra, wana fikra bora na watu wazima wana fikra nzuri, tuachane na chuki. Sawa? Chuki zile na lawama baina yetu.
No.
Unajua tujue hapa kuna mwenye kulaumu sana si mtendaji. Naam Juma, ukimwona mtu saa zote analaumu te.
Sasa analaumu tu.
Basi saa zote yupo kama sasa hivi katika mitandao yeye ana nini?
Analaumu.
Analaumu tu, basi huyo si mtendaji mzuri. Lakini mtendaji ni yule anayefanya jambo.
No.
Na katika utendaji zipo akhta, maana yake hapo makosa mtu anaweza akakosea. Kulu bani adam khata.
Hata na.
Hakuna mtu aliyekuwa mkamilifu. Lakini kuna wengine wao ile shughuli yao wao ni kulaumu.
Ye kulaumu tu.
Ukimpa majukumu hawezi kufanya chochote, atakukimbia sasa. Kwa hivyo hii lazima tuwajengee vijana wetu kwamba msikae mkamna nini?
Nalaumu laumu tu.
Mnalaumu tu sana, unaona? Ikiwa kitu kinastahili kulaumiwa, mtalaumu, lakini sio basi ndo shughuli shaghili yenu hiyo saa zote shughuli yenu kulaumu mambo.
Shughuli shaghil.
Na wakati mwingine nyewe mnaweza kuwa pengine mmefanya kazi ile hamkufanya chochote, kaja mwingine kafanya kitu kizuri.
Kafanya.
Kwa hivyo natakiwa sisi sote kuondosha fikra za kulaumu. Halafu vile vile tuondoshe fikra tufahamu kwamba thakafa hizi tamaduni zinaathiri manake. Sawa? Zinaathiri na zinaathiriwa vile vile. Pengine leo unaweza kuja kuna thakafa mpya inaingia.
Ndio.
Tamaduni. Kwa hivyo yale yalokuwa sasa hivi yanaweza yakaathiriwa. Unaona? Mfano tuna mambo mengi hapa katika mawasiliano, liko katika thakafa ya mawasiliano sasa hivi imeathiriwa na sana. Kwa hivyo lazima ujue kwamba vitu vinaathiriana katika jua. Na ukiwa na bidhaa nzuri na bidhaa ambayo inaweza kupokeleka kwa watu, kwa hivyo utaathiri zaidi.
Sawa.
Lakini kwa huna kitu, kwa hivyo utakuwa siku zote ni mtu mwenye kuathiriwa. Kwa hivyo watoto lazima tuwajengee nini? Tuwajengee kinga ya kufahamu dini yao, kufahamu thakafa yao katika Uislamu. Sawa. Na hata tunapowapa maelekezo, tuwape maelekezo ambayo yanalingana na akatoa. Makata fatwa, hata fatwa pia wakati mwingine tuzame fatwa, je, zile fatwa zinaendana na Na wakati na mazingira na mahitaji ya zama, manake haina fatwa, haiwezi kwamba ikaganda, manake
Naam.
zama zilizopita si zama za leo katika hasa katika masuala ya kifiki, masuala ambayo yanakubali yanatajadili kila siku, maana yanakubali upya. Kwa hivyo utizame, maana mfano zamani hakukuwa na masuala benkia, kwa hivyo masuala ya kibenki. Kwa hivyo sasa hivi imekuja masuala ya kibenki, kwa hivyo inahitajika fatwa za nini za kibenki. Kulikuwa kuna masuala ya mambo ya chungu zima haya na kubadilisha viungo kwa wanadamu, kuchukua viungo kupeleka kwa mwingine, zote vina nini, vinahitaji kutizama vipi vinaendana na wakati na mambo mengi mengine.
Naam.
Sawa. Nafikiri alafu jambo jingine muhimu ambalo pia tunakosa hata sisi watu wazima na watoto lazima wafahamu kwamba mtu lazima aishi katika zama zake, aishi zama alizokuwepo.
Katika zama
Kwa vipi? Manake unajua katika kosa Juma kubwa Mamjuma kwamba wakati mwingine kwamba sisi tunakuwa hatuishi katika zile zama zipo,
Si tuko kule tulikotoka.
Tukotoka huko. Ukimwambia mtu zaidi ya miaka 70 nyuma, miaka 100, ukamwambia make
Miaka 60 haikuwa hivi,
haikuwa hivi, leo ndo kule
wazee wetu hakuwa hivi,
ndo wao hakukuwa vile, leo kumekuwa hivi. Sasa leo mnaishi, unataka uishi vipi? Uangalie mazingira yako unaishi sasa hivi, waki wako. Ndio maana hata watu wanaotoa fatwa wao wanatazama vile vile, hata kwa shekhe mtu mzima kizee, lakini anatakiwa ajue nini, ajue zama, kwa sababu yeye anatoa fatwa anatoa kwa ajili ya wakati huo.
Zama zake, Sio ule, ule watu wake hawapo.
Sio wakati ule, Watu wake hawapo.
No.
Kwa hivyo hata kwa mtu mzima unaishi usiishi zama za zamani. Fatwa inahitajia uishi leo. Kama leo kuna shekhe manake wa leo lazima atambue elimu zilizokuweko leo au wapate washauri. Na ndio maana washauri kila wakiwa washauri wakubwa, mwenyekiti, hawawi vijana.
No. Kwa watu wazima.
Kwa nini? Alafu unasema uishi katika zama zako. Wrong ukisema hivyo. Washauri wote wakubwa ni washauri ambao wana khibra za miaka chungu nzima. Washauri wa masiasa nje kina kwa Ulaya na wapi, wanaotolewa rai, wanachukuliwa rai zao katika masuala ya vita, masuala ya siasa za kidunia na nini.
Sawa.
Si wale wapya. Chukua wale mjitu uliokuwa amebobea na experience, ushapigana kama ni katika vita miaka chungu nzima, kama siasa ushaandika katika siasa, ushaona mambo mengi,
Wameona mambo mengi.
No.
kuna wanaona sasa hivi. Sasa wale ndio wanakuwa. Na katika dini vile vile watu wazima waliofahamu, pengine mtu kisha.